Naam, ni Tema Dema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa masomo yangu leo nimekuja na faida nyingine ya dawa inaitwa Mwosha Fedha. Mwosha Fedha ni dawa kubwa, ni dawa nzuri, ni dawa ambayo ina nguvu na mvuto mkubwa, ni dawa nzuri ya kuweza kuleta baraka katika familia, katika mji, kuweza kurudisha nuru na kufungua riski na kuleta mafanikio katika maisha ya mwanadamu. Ni dawa nzuri ambayo imetumika na machifu pamoja na watemi, lakini waganga wengi wakubwa kama kina Mwana Marundi na wengine na wengine walikuwa wanaitumia dawa hii kama kusafisha njia zao, kusafisha nyota zao, kuondoa nuksi na mikosi, lakini kwa niaba ya kuinua kipato katika maisha yao au maisha yako, kwa sababu ni dawa nzuri kabisa ambayo utakwenda kuitumia kwenye biashara, itakwenda lakini kusafisha mwili wako na kuupa nguvu na nyota yako ing'ae na mvuto uwe nao mkubwa wa kupendwa na kusikilizwa na kukubalika na kuaminiwa na kila mtu. Itakwenda kukusaidia hii dawa. Ni dawa nzuri kabisa, imetumiwa na watu wengi na mimi leo nimeileta hapa kwa niaba ya kusaidia watu. Leo umekumbwa na vifungo na vifungo vya kila aina. Majini wabaya wamekuandama katika mwili wako. Umefungwa vifungo kiasi kwamba mahusiano yako ni tabu, biashara yako, hata kupata kazi kwako imekuwa ni mtihani. Kila unapojaribu kutafuta kazi mambo hayaendi vile ambavyo unavyotaka. Itafute dawa inaitwa Mwosha Fedha. Nenda kaitumie dawa hiyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakwenda kukufungulia kila kitu. Mwosha Fedha ni dawa kubwa sana, ni dawa nzuri ambayo inakupa mafanikio, lakini pia katika kuvuta mali au kuvuta utajiri, kwa sababu hii ni dawa kwanza, cha kwanza imezungukwa na majini wazuri. Chochote unachokiomba kupitia Mwosha Fedha unakwenda kukipata, tena hakuna rongorongo kwenye mafanikio, kwenye biashara, kuita wateja, kuvuta wateja. Kwenye mwili wako unahitaji mwili wako uwe mtu wa kupendwa, wa kusikilizwa na kukubalika sana, kila unachokifanya kikawe kizuri zaidi, basi itumie dawa ya Mwosha Fedha. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yako yote yatakwenda kukaa sawa. Una changamoto kwenye mahusiano, kila ukitongoza mwanamke hakukubali, au we mwanamke kila ukimpata mwanaume anakuacha tu sagala sagala, yani haeleweki. Umekuwa ni mtu wa kurumbana, umefungwa kifungo ambacho cha kuhangaika. Itumie dawa hii, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kukaa.